Hivi unalifahamu jengo la Burj Khalifa lililopo Dubai? Burj Khalifa ni jengo refu zaidi duniani linalodhihirisha uwezo mkubwa wa wahandisi majengo wa karne ya 21. Unapozungumzia urefu wake au kutazama muundo wake, kwa hakika hili litakushangaza. Jengo hili liligharimu takriban dola bilioni 1.5 za Kimarekani kulijenga. Pamoja ya kuwa ni jengo refu zaidi duniani, jengo hili limevunja rekodi nyingine kadha wa kadha zilizokuwa zimewekwa na majengo mengine. Najua kuna mengi ambayo umewahi kuyasikia kuhusu jengo hili la kipekee duniani, lakini hapa na kufahamisha mambo 20 usiyoyafahamu kuhusu jengo hili. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 1. Burj Khalifa ni jengo refu zaidi lililotengenezwa na binadamu duniani. Lina urefu wa futi 2723 au mita 829.8 kutoka kwenye kilele chake hadi ardhini. Hivyo kulifanya jengo hili kuwa refu zaidi huko Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, Mashariki ya Kati na duniani. Jengo hili ni refu mara tatu kuliko mnara wa Eiffel huko Ufaransa na mara mbili zaidi kuliko Dola State Building. Namba 2. Jengo hili awali lilikusudiwa kuitwa Burj Dubai, lakini baadaye likaitwa Burj Khalifa kumwenzi Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan aliyekuwa kiongozi wa falme za Kiarabu. Namba 3. Eneo lake la kutazamia mandhari, yaani observatory deck, liko kwenye muinuko wa futi 1483 au mita 452.1 kutoka chini. Hili ni eneo ambalo watu husimama na kutazama mji au mazingira kwa chini. Hii ni kama kusema kwamba eneo hili liko kwenye mwinuko wa umbali wa takriban urefu wa viwanja 4.5 vya mpira wa miguu. Namba 4. Jengo hili lina ghorofa 163 zilizoko juu ya uso wa ardhi na moja iliyoko chini ya uso wa ardhi. Namba 5. Ujenzi wa jengo hili ulipendekezwa mwaka 2003 na kisha jengo hili kuanza kujengwa mwaka 2004, hatimaye kukamilika mnamo mwaka 2010. Namba 6. Jengo hili limeshikilia rekodi mbalimbali za dunia kama vile jengo refu zaidi duniani, jengo lenye lifti inayosafiri kwa kasi na kwa urefu mkubwa zaidi, na jengo linalokaliwa na watu wengi zaidi. Hata hivyo, rekodi ya eneo la kutazamia lililoko juu zaidi limeshachukuliwa na jengo la Canton Tower lililofunguliwa mwaka 2011. Namba 7. Jumla ya kiasi cha aluminium zilizotumika katika jengo hili zina uzito wa takriban sawa na ndege ya Airbus ya 5A380. Namba 8. Zege iliyotumika kujenga jengo hili inakadiriwa kuwa na uzani wa takriban sawa na tembo 100,000, na nikufahamishe tu, tembo mmoja ana uzito wa wastani wa kilo 5443. Namba 9. Wakati wa siku za kukamilisha jengo, takriban wafanyakazi 12,000 walihusika kufanya kazi kila siku. Namba 10. Iligharimu takribani saa milioni 22 ya binadamu ili kukamilisha kazi hii ya ujenzi wa jengo la Burj Khalifa. Namba 11. Nondo zilizotumika katika kujenga jengo hili ni nyingi kiasi cha kutosha kukamilisha robo moja ya kuizunguka dunia, yaani tani 55,000. Namba 12. Vioo takriban 26,000 vilitumika kufunika eneo la nje la jengo hili. Wataalamu wa kufanya kazi hii kutoka nchini China wapatao 300 walihusika kuweka vioo hivi. Namba 13. Jengo hili linahitaji lita za maji zipatazo 250,000 kila siku. Pia jengo hili hutumia umeme mwingi ambao ungetosha kuwasha balbu 360,000 za volti 100 kwa wakati mmoja. Namba 14. Lifti za jengo hili zimetengenezwa kwa namna ya kipekee ambayo itawaruhusu watu kujiokoa wakati wa hatari kama vile moto ama uvamizi. Namba 15. Katika jengo hili kuna mashine takriban 12 za tani 13 zilizojengwa nje ya jengo hili ambazo hutumiwa kufanyia usafi vioo vya jengo hili. Namba 16. Muundo wa jengo hili umeiga umbo la ua la Hemerocallis ambalo lina vitu kama bomba vinavyorefuka katikati ya mmea wake. Namba 17. Jengo hili lina ngazi 2909 zinazokwenda hadi ghorofa ya 160. Namba 18. Inasadikiwa kuwa jengo la Burj Khalifa ni jengo lililopigwa picha zaidi duniani. Namba 19. Kutokana na urefu wa jengo hili, linaweza kuonekana kwa mtu aliyeko umbali hadi wa kilomita 95 kutoka lilipo jengo hilo. Namba 20. Jengo hili lina makumbusho ya picha yenye kazi za wasanii zaidi ya 85 na pia jengo hili lina funguo takriban 4500 zinazotumiwa na watu wa usalama. Yaani, ukilitazama jengo hili ni wazi kabisa utafahamu namna gani ambavyo binadamu amepewa uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo mazuri na ya kushangaza duniani. Hebu nifahamishe katika comment hapo chini ni makala gani ambayo utapenda nikuletee ama list ya vitu gani ambavyo utapenda nikuwekee katika video inayofuata. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yani notification button, ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.